Iliyofanyika kuhusu wananchi ambao wana kadi za bima za afya, tumegundua katika population yetu 15% tu ndo wana bima za afya, na katika hiyo 15% wenye bima ya afya ya taifa NHIF ni 8% tu ya wananchi wa Tanzania, CHF 6%, NSSF 0.3% na zile bima nyingine binafsi ni 1% tu. Kwa hiyo ina maana kwamba 85% ya wananchi wetu wa Tanzania hawana bima ya afya. Na hii imesababishwa na nini? Imesababishwa na uhiari wa kujiunga na bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya imekuwa ni swala la hiari. Kiachilia mbali wale watumishi wa afya, watumishi wa serikali ambao kwetu sio hiari, lakini kwa wananchi wengine wa kawaida limekuwa ni swala la hiari. Kwa hiyo mtu mwingine anaona hajiungi tu na bima ya afya mpaka atakapougua au mpaka ndugu atakapokuwa mgonjwa sana ndo anaingia ili aweze kupata matibabu. Lakini hivi wakiwa wazima unakuta wengi hawajiungi na bima ya afya. Kwa hiyo chimbuko la kuandaliwa kwa mswada huu ni kutimiza wajibu wa serikali wa kikatiba wa kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma za afya bila vikwazo. Kwa hiyo tajeti yetu kubwa ni kuweza kuwafikia wale 85% ya wananchi ambao mpaka sasa hivi hawana bima ya afya na hawana uhakika wa kuwa na pesa ugonjwa unapowapata. Next slide. Mambo muhimu yaliyozingatiwa: kuwa na kitita cha mafao ya huduma muhimu, standard benefit package, ambayo kila skimu ya bima ya afya italazimika kukitoa na kitakuwa haki ya kila mwanachama. Kitita cha mafao cha huduma muhimu utaweza kumwona daktari, kwa hiyo kitaweza kulipia ada ya uandikishwaji na kumwona daktari, kitaweza kulipia gharama za vipimo, kitaweza kulipia dawa za aina zote, kutakuwa kuna gharama ya upasuaji mdogo, upasuaji mkubwa na zaidi unaofanywa na madaktari bingwa. Kitaweza kulipia gharama za kulazwa, huduma za afya ya kinywa na meno, kitalipia huduma za matibabu ya macho, vifaa saidizi kama vya mifupa na huduma za mazoezi ya viungo, physiotherapy. Kwa hiyo ukiwa na ile bima yetu ya afya utaweza kupatiwa hizo huduma katika hospitali yoyote, kuanzia kituo cha afya mpaka hospitali ya taifa.
Lakini mimi nataka kutoa ushuhuda kwenye eneo hili kwa sababu sisi tunajionea tunapokuwa tunatoa huduma za tiba. Mathalani pale Bugando tunapokea wagonjwa wengi sana na tunajionea mengi. Tunaona watu wengi ambao wanapata changamoto za matibabu, wanashindwa kumudu gharama za matibabu. Wengi wanaenda kuuza mashamba, wanaenda kuuza mifugo. Mgonjwa yuko hospitalini, mgonjwa yuko ICU. Tuna kitengo cha saratani pale. Ndugu zangu, nafikiri wote mnakumbuka lile jengo lilivyokuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunatoa huduma zote za matibabu ya saratani, lakini matibabu ya saratani yana gharama kubwa. Kuna dawa za kemikali, kuna mashine pale za mionzi, lakini kuna upasuaji. Gharama zile, ndugu zangu, sio ndogo, ni kubwa. Wengi wanashindwa kuzimudu. Lakini pamoja na hayo, kwenye historia tulivyosikia uchangiaji, lakini yalikuwepo makundi ambayo ni ya msamaha. Pale Bugando kwa mwezi mmoja tunasamehe zaidi ya milioni 300. Yaani kwa siku, kwa wiki milioni 50, milioni 70 msamaha. Kwa mwezi milioni 300. Na wengi asilimia 70-80 ni sisi wananchi ambao tuna hali ya kawaida.
Wakati mwingine inatuwia ugumu sisi tunapomwona mwananchi amekuja pale anaumwa, anahitaji matibabu, lakini hawezi kulipia yale matibabu. Kwa kweli hili eneo ni changamoto kubwa sana. Nafikiri wengine mnafahamu wagonjwa wengine wanakuja na matatizo ya figo, ile dialysis ni pesa nyingi kumudu mtu gharama za matibabu yake. Sasa dhana nzima ambayo imeongelewa hapa ni kwamba tunaweka benki, tunawekeza pesa benki, akiba, ili tutakapopata changamoto tuweze kuchukua pale kwenye akiba ziweze kutusaidia. Na akiba hii sio ya mtu moja moja, ni ya pamoja. Tukiweka wote pamoja kwenye kapu moja, tutakuwa na akiba kubwa ambayo itatusaidia, kwa sababu vidole havilingani, tutavutana hivyo hivyo. Sasa nilipenda niliseme hilo kwa sababu sisi tunajionea huduma za matibabu hospitalini, na hiki sisi kama wataalamu tunaona kwamba ndio utakuwa mwarobaini wa changamoto za matibabu.